Tayari mashujaa wetu wamewasili hapa Benjamin Mwalimu Nyerere International Airport. Timu ya taifa, wachezaji wa grupu la kwanza wamewasili, wengine ni 7 usiku. Mwalimu, wewe ni shabiki, ni mwanamichezo na ni mzalendo pia. Turejee kidogo, wakati unaona tunaongoza 1-0 kwa goli la Simon Msuva tukiwa ugenini Misri, ulikuwa unapata hisia za namna gani katika mchezo ule ambao tumeibuka na ushindi ugenini? Karibu.
Kwanza Isike, najua uliniona jana kwenye TV na hujanitumia hata message kama mwalimu, tumekuona Misri unashangilia. Kwa sisi ni Watanzania na hatuna jambo lingine la kujivunia katika kile natamani jana. Na hisi uliniona kwenye TV nashangilia na kibendera changu. Kwa hiyo manake ndo uzalendo. Katika nchi hii hakuna chochote ambacho tutakifanya ni zaidi ya kulinda uzalendo wetu. Na uzalendo mmoja wapo ni kushabikia timu ya Taifa Stars. Taifa Stars manake ni zaidi ya nyala ya serikali, ni zaidi ya mlima, kwa sababu mlima unaweza kuondoka lakini timu ya taifa ikabaki. Inaweza fedha zinaweza kuondoka lakini timu ya taifa ikabaki. Kwa nchi hii inahitaji kupewa support, timu ya taifa inahitaji kupewa support kuliko chochote. Leo tuko hapa, wote mashabiki wamekuja, viongozi wamekuja kuipa hii support. Mwaka uliopita, msimu uliopita kwenda Katari, tulifanya kosa kubwa sana. Tulicheza na Kongo kule 1-1, Kongo hapa akaja akatupiga goli 3. Tukashindwa kwenda Katari. Kwa safari hii tunahitaji kwenda AFCON. Kwa maana yake waandishi wa habari, mashabiki wa mpira, viongozi wa nchi hii, wachezaji na wapenzi wa nchi hii wanatakiwa wape support. Kwa mechi ya Uganda siku ya Jumanne ni mechi muhimu kuliko chochote. Yaani mechi muhimu kuliko zote ambazo zilizopita, si kuliko za Yanga, kuliko za Simba, hapana. Hii ni mechi muhimu kwa sababu hii ni bendera ya nchi inaenda kusimamishwa. Baada ya kumpiga Uganda tunakuwa tuna pointi 7 blaza. Mwezi wa 6 Niger wanakuja. Niger akija tukitoa sare maana yake tunakuwa na pointi 8. Hizo timu zingine zote Uganda na Niger watashindwa kufikiza pointi. Kwa tutakuwa tumeenda AFCON. Kwa safari ya AFCON ambayo ni ya muhimu ni siku ya Jumanne. Ndio maana leo mumeona waziri mkuu nimekuja hapa kuja kuambia Watanzania habari njema. Siku ya Jumanne tunaenda kutengeneza kilele cha furaha kingine. Baada ya Yanga kufanya vizuri, baada ya Simba kufanya vizuri, tunaenda taifa hili kwenda kufanya vizuri. Na jambo hili linachagizwa na rais wa nchi Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Amefika hadhi, amesema goli sasa hivi linanunuliwa tena so milioni 5 ni milioni 10 kwa national team. Tafsiri yake ndio hiyo. Tafsiri yake maana yake ni kama goli milioni 10, maana yake Watanzania, maana yake imepewa hadhi kubwa kuliko chochote. Sasa tunaambia TFF, tunaambia na wadau wengine ambao mnaendelea kununua tiketi, si ndio? Saidieni, kuna kundi kubwa la watu wako mtaani ambao wanashindwa kwenda uwanja wa Taifa. Nunueni hizo tiketi, tuwapeni wadau. Alafu kazi ya kushangilia tuacheni sisi tukafanye pale kwa Mkapa. Alafu Mganda achomoke. Blaza, Mganda hawezi kuchomoka kokote. Yaani kosa alilofanya jana kubwa kule Misri ndio kosa kubwa kufungwa na Taifa Stars. Hapa kwa Mkapa haje yoyote kwa Mkapa hachomoki. Haja hata Brazil ambao wanafahamu Neymar kwa pale kwa Mkapa safari hachomoki. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka huu ndio mwaka wa baraka. Mwaka huu ndio mwaka ambao tumesema ndio mwaka wa mafanikio katika kile chetu. Kwa taifa teule la Mungu Tanzania. Leo mwaka huu ndio unapewa ithibati kwa nchi ya Tanzania katika mashindano yote imefanya vizuri. Mkapa pale kwa Mkapa Uganda hachomoki. Tutamuonesha makaburi wenzake amekufa. Tutaambia ile kaburi la Oloya amekufa, ile kaburi la Mazembe amekufa, kaburi la Mabamako amekufa, kaburi la Monastir amekufa, kaburi la Vipers amekufa. Baada ya kuona makaburi za wenzake ndo ataambiwa pale ndo kuna kifo, ndo kile pale. Kaka, mimi nakwambia hawa mwaka 1978 79 katika vita Kagera, Watanzania bado wana machungwa na vidonda katika ile vita. Kwa hii vita ya Jumanne manake ni vita kubwa kuliko hata vita Kagera, kwa sababu ni vita ya nchi kuweka alama. Tutawakumbusha kuwa majonzi ya mwaka 79 ni bado ambayo tunayo. Majonzi ya mwaka 79 ni bado yanatuuma. Majonzi hayo ambayo kuja kuthibitisha na kutufuta ni siku ya Jumanne. Nimetoka kuongea na Diki pale na Kibwana, nikawaambia nyie, siku ya Jumanne ndo majina yenu yataandikwa kwa herufi kubwa katika nchi hii. Majina yenu yataandikwa kwa wino wa dhahabu katika ikulu ya nchi hii. Baada ya kumpiga Uganda, tafikisha pointi 7, tatafuta pointi 1, tutaenda pointi 8. Hii maana yake ndo Tanzania ndio itakuwa ni hivyo. Na Tanzania ni lazima tufuzu mwaka huu. Yaani Uganda atake asitake, tutamlazimisha kama wenzako tutalazimisha. Ni lazima siku ya Jumanne tuwamwage damu.
Mashabiki sasa wa Taifa Stars unawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho kutwa Jumanne tarehe 28?
Nataka niwaambie, leo ni siku gani? Siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi. Umeona mvua limenyesha hili? Hii ni baraka.
Siku ya Jumanne ni mbali. Kama una changamoto ya tiketi, nenda kanunua tiketi mapema, Jumanne tukafly. Jumanne tunafunga kote barabara za nchi hii, watu kufanya makazi hawafanyi. Msafara wa Tanzania, wananchi wote wa Tanzania pale, wazalendo wa nchi hii, tuko kwa Mkapa. Yaani wewe kama tukukuta kwenye kibanda umiza, maana yake wewe ushajiondoa katika raia wa nchi hii. Tukikuta katika kibanda umiza, maana yake wewe katika nchi hii, maana yake hauna msaada. Msaada katika nchi hii siku ya Jumanne, raia wote, mwananchi yoyote, tukute kwa Mkapa tukashangilia mwanzo mwisho Taifa Stars. Nyie mkishangilia, tukishangilia sisi, hao wachezaji watashinda. Wakishinda maana yake nchi imeshinda. Kwa maana yake taifa, maana yake itakuwa nini? Itakuwa katika sehemu salama. Kwa maana yake shabiki wa nchi hii. Na mimi nitapima, yaani nitaangalia, nitakuwa mlangoni pale saa 1 asubuhi nitakuwa pale, nitaangalia huyu anatoka wapi, Mbagala anatoka wapi, huyu anatoka wapi. Nitaangalia mashabiki wote wale. Na mimi nimwambia, mimi ndo waziri mkuu wa mashabiki, ninyi waandishi wa habari sasa na hapa sasa mamlaka amri. Katafute mashabiki wote wakubwa wa nchi hii wa mpira, waambie wahamasishe mechi hii waje uwanjani. Umeelewa? Mumeona yule rais wa yeye kaja hapo kupokea timu ya taifa kwa kuhamasisha watu waende waje. Mwambie Mzalamu, mwambie kina Gisimba, sio kina nani, kina Godianga. Waambie wahamasishe wananchi wa nchi hii siku ya Jumanne waende kwa Mkapa, kwa sababu mama kashatoa tiketi zaidi ya 4,000 huko. Mama kashateka hela. Mama kashamaliza kila kitu, waziri mkuu kashamaliza kila kitu. Si umeelewa? Semaji la FIFA Alikamwe kashamaliza kila kitu. Semaji la CAF naye kachagiza, kamaliza kila kitu. Kazi ilobaki ni hawa mashabiki wa mpira wa nchi hii. Twende tukaambie mashabiki wenzetu tukakutane kwa Mkapa. Si unanielewa blaza? Isika utaenda?
Bila shaka.
Juma utaenda?
Bila shaka.
Kwa kila mmoja maana yake nini? Kaambie, mwambie waziri mkuu kashatoa amri. Sasa wasipofanya hivyo watafute nchi nyingine, sio nchi hii ya Tanzania.
Kuna tiketi ngapi kutoka kwako?
Mimi na 50 tiketi.
Tiketi 50,000.
Yaani mwambie mtu mwenye changamoto ya tiketi ya siku Jumanne afuate DM Mwalimu Yanga na tiketi 50. Tutawasaidia mpira nchi hii. Kama anaweza kusaidia mashabiki wengine sembusa taifa langu. Blaza, mimi ni Mtanzania. Mama ni Mtanzania, baba ni Mtanzania. Sijazaliwa bahati mbaya kuwa Mtanzania. Ni makusudi ya Mungu kuwa Mtanzania. Kuwa sisi sote hapa hatujakuja bahati mbaya kuwa Tanzania, ni Mungu anatupenda kuwa Tanzania. Utanzania wetu utaonekana siku ya Jumanne. Hizi porojo porojo za pembeni achana nazo. Siku ya Jumanne ndo tutajua wale ni Watanzania au sio Watanzania. Ukikuta mtaani wanake huyo, mpe taifa lingine, sio Mtanzania. Lakini kama Mtanzania kama mimi, nitaacha kazi za watu, nitawaambia Jumatatu, mimi kesho siji kazini, naenda kushabikia timu ya Taifa Stars. Si umeelewa? Kwa kama Mtanzania nitakuta wapi? Kwa Mkapa. Ukiwa mtaani manake sio Mtanzania, hauna taifa teule. Hivi vilabu vinaweza kaondoka, Simba, Yanga zikaongoka, lakini Taifa Stars ikabaki. Si umeelewa? Wana nguvu hiyo. Yaani TFF akasema kuanzia leo Simba hapana, Yanga hapana. Haviondoki. Lakini Taifa Stars maana yake nembo ya nchi itabaki. Taifa Stars kwanza, vitu vingine baadaye.
Nenda kapumzike Jumamosi leo.
Asante sana.